Rais William Ruto amekutana na wabunge kutoka kaunti ya Nairobi kwa lengo la kutafuta uungwaji mkono wao katika juhudi za kuhifadhi mto Nairobi. Amewataka wabunge hao kuweka kando siasa zao na badala yake kuunga mkono juhudi za kuhifadhi mto Nairobi, huku akisema kuwa mradi huu utasaidia kubadili taswira na hadhi ya jiji la Nairobi. Mkutano huu pia ulijadili haja ya kuharakisha ujenzi wa madarasa 5,000 jijini Nairobi na kuendeleza jiji la Nairobi ili kuruhusu saa zaidi za biashara na kuimarisha usalama. Mkutano huu ulifanyika katika ikulu ya Nairobi, ulihudhuriwa pia na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na katibu katika wizara ya usalama wa taifa Daktari Raymond Omollo.
When I established the Nairobi Rivers Commission, the intention was to see how we can clear the garbage and clean the Nairobi River in a very sustainable way. I know several attempts have been made before. Michuki tried and did a good job, but we dropped the ball after Michuki. So this time round, we want to do Nairobi River Commission in a different way. We want to clean the Nairobi River in a different way, in what other cities around the world have done. We need the buy-in of the leadership of Nairobi for us to implement that program appropriately, so that all of us can contribute ideas on how we can do this. How we can do this better in a way that resonates with the resident of this city. The most important aspect of this is actually the sewer. We need to contain the sewer that currently is going to the Nairobi River. And it's going to be a trunk of 54 kilometers of sewer that we are going to construct to make sure that all the sewer that is now going into the river, we put it in the sewer line and deliver it in the right place. And then, of course, we are going to do other infrastructure. We are going to widen the river to between 30 and 40, 30, 20 and 30 meters in different parts. We're going to put infrastructure around it, non-motorable transport infrastructure around it, and also do some linear markets along that, so that we can make it better.